Huku mtandaoni kinachoendelea ni maneno ambayo wengi wameyatafsiri kama ni vijembe kutoka kwa SABRA kwenda kwa QUEEN DARLEEN. Unafahamu hawa wote ni wake wa ISIHAKA, Queen akiwa mke mdogo na SABRA akiwa mke mkubwa. Na kuna kipindi waliingia kwenye mgongano wa maneno huku kwenye mitandao, watu wakawa wanaona kama Queen anaongea sana, ni kama ana msema mke mwenzake kutokana na kwamba mke mwenzake alikuwa hajabahatika kupata mtoto. Sasa Queen unafahamu yeye ameingia na alikuwa ni mke mdogo, lakini kwa bahati nzuri ndio hivyo akawa amepata mtoto mapema na mke mkubwa akawa hana mtoto. So hii ilileta maneno mengi sana, wengi wakidhani pengine hata ISIHAKA anampendelea sana QUEEN DARLEEN kwa sababu amempa mtoto. Lakini ndio hivyo tena, SABRA naye amebahatika kupata mtoto miezi kadhaa iliyopita, kwa hiyo wote wana watoto. Sasa kuna baadhi ya posti ambazo SABRA ameziweka kwenye peji yake ya Instagram. Of course hata maisha yake anayoishi sasa hivi wengi wamekuwa wanaona kama ni anajaribu sasa kulipa kile ambacho walidhani anafanyiwa na QUEEN DARLEEN, kwa maana ya maneno tena vijembe na mambo kama hayo. Kuna moja ya posti ambayo aliiweka kwenye peji yake ya Instagram. Hapa aliweka wimbo wa Zuchu ambao unaitwa Nyumba Ndogo, alafu akaandika haya: kwa niaba ya nyumba kubwa, sijui tumtafute muimba tarabu ajibu au sijui niimbe mwenyewe nimalize kila kitu, ila kanyimbo kazuri bwana. Sasa hapa ambapo anasema kwa niaba ya nyumba kubwa, maanake yeye ndo mke mkubwa hapa. Nyumba ndogo sijui anataka kumaanisha ni nani hapa kwa hiki ambacho amekiandika. Na kwenye video ambayo ameposti hapo ameweka wimbo wa Zuchu ambao unaitwa Nyumba Ndogo. Posti nyingine hapa chini aliweka wakiimba wimbo wa tarabu. Hebu sikiliza hiki ambacho alikuwa anakiimba, na hapa walikuwa yeye na mume wake.
Tunayaukuta. Mkae mkitambua ubaya una mwisho wake nyie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Nimekukoseni nini hamwishi kunidokoa mie, namuachia Manani Mola atanilipia mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Mtamaliza mizungu roho zitakuumeni nyie, mkiniweka gizani nuru itaniangaza mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia. Oh, mtalia.
Sasa kwenye hiyo video unayoitazama waliweka huo wimbo ambao nimekuchezea hapo. Walikuwa kwenye gari hapo kama unavyoona, yeye na mume wake wanasikiliza huo wimbo. Kuna maneno anasema kwamba ubaya una mwisho, mtalia, sijui mnanionea gere na vitu kama hivyo. Hii ni posti ambayo imewekwa jana, aliweka yeye mwenyewe SABRA kwenye peji yake ya Instagram, na ina comments zaidi ya 1946, kitu ambacho sio cha kawaida kwa sababu wengi wamekuja kureact hapo wakiona kama ni muda wake sasa yeye kutamba baada ya kipindi kile ambapo wengi waliona kama ananyanyasika na mambo kama hayo. So hata ISIHAKA sasa hivi ukiangalia video nyingi ambazo zinasambaa huko mtandaoni zinamuonyesha akiwa na SABRA mke mkubwa. Kwa hiyo wengi wanaona kama pengine ni majibu kwa QUEEN DARLEEN kwa kipindi kile ambapo ilikuwa ni muda wake wa yeye kutesa na mambo kama hayo, kama unavyoelewa tena maisha ya watu wa huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa MangeKimambi ameamua kuingilia hili kama ambavyo aliingilia kipindi kile akimkanya QUEEN DARLEEN kuacha pengine kumsema mke mwenzake na vitu kama hivyo. Sasa Mange leo amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, kipindi kile wakati QUEEN DARLEEN anamtesa mwenzie nilisema na leo nasema tena, hakuna mwanaume hapa. Huyu kaka sio mstaarabu wala hana busara, hana maturity ya kuwa na wake wawili. Yaani huyu ndo mgombanishi mkubwa wa wake zake kupita hata wambea wa Insta. Vituko vyote Queen alivyokuwa anamfanyia mwenzie ni mume ndo alikuwa anampa kichwa, na sasa anafanya same thing kwa SABRA. Huyu kaka ni mtesaji wa wanawake, hafai, hana huruma wala hana utu. Ndiyo Queen ana deserve anachokipata sasa hivi, maana naye alizidi kujishaua na wakati aliingilia ndoa ya watu. Yaani alikuwa anateswa SABRA, ila roho ilikuwa inaniuma mimi. Ila ni lazima kila mtu ajue yule Queen asingefanya ushenzi wote ule kama sio mwanaume kumpa ruhusa. Sasa bi mkubwa naye kapewa ruhusa, naye anajiachia. SABRA, you are better than this. Mungu amekufuta chozi, ila sasa usifanye kufuru. Mungu aliyemuumba Queen anaweza kukugeuzia kibao tena. Huyu mumeo sio wa kumwamini, huwezi jua huko mbeleni kama hatarudia tena. Mumeo ni mtu anayependa kujulikana sana na anapenda mitandao sana. Wanaume wa hivyo sio wa kutamba nao kabisa, maana kesho atakuwa Insta na mtu mwingine atakuaibisha tena. Amesha kuonyesha his true colors. Unatakiwa kuishi naye kwa akili sana. Mateso yote uliyopitia ni yeye ndiye aliyekuletea, sio Queen.
Bila mumeo usingekaa kumjua Queen. Don't ever forget that. Mimi wanaume wa kupenda mitandao siwapendi kabisa, maana ni bora mwanaume anayekufanyia ujinga huko private kuliko anayekufanyia hadharani. Hiyo inauma mara 100. Ila Queen naye alizidi jamani, yani alijua kumtesa mwenzie, sasa kabaki chikonda, utasema anafanya diet za MangeKimambi. Mtu na mke wake wamemtumia vya kutosha, wamempa followers, wanafanya biashara zao na mapenzi kemkem, ye kabaki kama third wheel kwenye hiyo ndoa. She really took an L kwa maana ya lose. Nyongeza Sabra, mtoto umempata kwa machozi huyo, please usikae naye siti ya mbele hapo, accident ndogo tu mtoto anatoka nje ya kioo. Kama hutaki kutumia car seat, angalau kaa nyuma na mtoto. Kila ninapokuonaga upo mbele na mtoto mchanga, huwa nakosa amani. Labda ni sababu ya kuishi Marekani, huku huwezi kuta mtoto amepakatwa ndani ya gari, mtoto ukalishwa nyuma kwenye car seat. So hii ni posti ya MangeKimambi akisema kwamba ISIHAKA ndiye ambaye amekuwa akileta chanzo cha wawili hawa kugombana, kwa maana ya wake zake. Hata kipindi kile cha QUEEN DARLEEN anasema kwamba Queen asingepata hizo guts ama nguvu ya kufanya vituko alivyokuwa anavifanya, kwa mujibu wa maelezo yake, isingekuwa kupewa ruhusa na mume wake. Na hiki ndicho ambacho kinatokea kwa Sabra, ambaye MangeKimambi anadai kwamba kwa hiki anachokifanya sasa hivi ni kama mumewe ndiye anayempa ridhaa na imekuwa ni kama kugeuza kibao tena. So anasema kwamba Sabra ajiangalie na mambo kama hayo. Of course utakumbuka kipindi kile ambapo yalikuwa yanatokea yale ya QUEEN DARLEEN, Mange aliandika pia kwenye page yake ya Instagram, na sasa hivi pia amekuja kuandika wakati ambapo haya yote yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ISIHAKA naye ameshindwa kukaa kimya, aliamua kujibu. Alikuja kwenye peji yake ya Instagram na alichokifanya ameandika tu kwamba sasa mie kuwaposti wake zangu wengine eti Rose na wauma, jamani basi fanyeni muolewe ili waume zenu nao wawaposti. Akaweka na emoji za kucheka, unaona. Kwa hiyo ni kama majibu ya hawa ambao pengine wamekuwa wakimponda. Of course nadhani hata MangeKimambi hapa anajumuishwa kwa namna moja ama nyingine. Unaelewa tena mapovu bado yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakimshambulia, wengine ndio hivyo wakienjoy kuona sasa Sabra anafurahi na mambo kama hayo. Utakumbuka mahusiano yao yalipitia changamoto kuna kipindi Sabra akaandika kama amepata mwanaume mwingine, sijui kwa nini aliandika vile, hali akijua kwamba bado yupo kwenye ndoa, lakini haikuwa hivyo na tukaona baadaye mambo yanaendelea, ndoa yao ipo na mpaka leo kama unavyoona wako pamoja, au sio? So ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu anaongea la kwake. Pia comments ni nyingi sana kwenye post zote. Mfano mzuri, post ya Sabra ina comments zinakaribia 2000 sasa hivi. MangeKimambi naye comments zaidi ya 1700. Ni ngumu kusema utasoma comments zote, lakini ukitaka kuona kinachoendelea pitia kwenye peji zao kuona uhalisia wa namna ambavyo watu wameweza kureact kutokana na hii issue ambayo inaendelea huko mtandaoni. Anyway, niambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.